Naitwa Alex Chitawala, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi inayoitwa YCR. YCR ni kifupi cha maneno Youth and Community Rehabilitation. Ingawa katika banda letu pia tunashirikiana na taasisi nyingine ambayo inaitwa DARO, Drug Abuse and Recovery Organization. Kwa pamoja tunafanya kazi ambazo zinafanana za kuwasaidia waathirika au waraibu wa dawa za kulevya nchini. Na taasisi zetu zinapatikana katika mikoa minne kwa sasa hivi, mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Pwani, mkoa wa Arusha pamoja na mkoa wa Dodoma. Kazi yetu kubwa ni kuwaibua wale waathirika wa dawa za kulevya katika maeneo yao ambao wanatumia, lakini pia na kuwapa elimu ya namna ambavyo wanaweza wakabadilika, lakini na kuweza kufikia yale mabadiliko ambayo tunatamani katika jamii. Lakini pia tunawaunganisha na tiba mbalimbali. Moja ya tiba ambayo tunawaunganisha nayo ni tiba ya methadone ambayo inapatikana katika baadhi ya hizo kliniki za hospitali za mikoa ambayo tunafanyia kazi. Sasa kuna uhusiano mkubwa kati ya matumizi ya dawa za kulevya pamoja na maambukizi ya virusi vya ukimwi, hasa ukizingatia tupo katika wiki ya kuadhimisha siku ya ukimwi duniani. Kazi kubwa ambayo tunakuwa nayo ni kuhakikisha ya kwamba ile elimu ambayo tunaitoa watu waweze kuepukana na matumizi ya virusi vya ukimwi. Kama unavyofahamu, kiwango kikubwa sana cha maambukizi kinapatikana zaidi kwa waathirika wa dawa za kulevya. Kwa wale ambao wanatumia dawa za kulevya kwa njia ya kawaida, kwa maana ya kuvuta, uwezekano wa kuwa na maambukizi ni asilimia 22 mpaka asilimia 25. Wengi wao wanakuwa na changamoto ya maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini wako wale ambao wanatumia sindano ambao wao inakuwa ni asilimia 36 mpaka 42, na anapokuwa ni mwanamke ambaye anatumia dawa za kulevya lakini kwa njia ya sindano, yeye anakuwa na maambukizi na changamoto zaidi, na yeye anaweza akafikia asilimia mpaka 60 za maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo kuna uhusiano mkubwa sana, na ndio maana katika banda letu kama umeona, moja ya huduma ni ya ugawaji wa mabomba na sindano. Lengo ni kuhakikisha kwamba wale ambao wanakuwa wanatumia njia ya sindano ili wasichangie sindano na kupata maambukizi zaidi. Kwa hiyo tunajitahidi kuhakikisha kwamba tunawapa sindano mpya. Lengo ni kuhakikisha kwamba hawapati maambukizi mapya na kupunguza yale maambukizi miongoni mwao. Na programu hii imesaidia sana kwa sababu kiwango cha maambukizi miongoni mwa wanaotumia dawa za kulevya kimepungua sana kutokana na huduma hizi ambazo tunazitoa. Kwa hiyo kwa kifupi, sisi kama YCR ambao tunakuwa supported na mamlaka ya dawa za kulevya ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya nchini pamoja na THPS, lakini pia na wenzetu wa DARO wanapata support pia kutokea mamlaka ya dawa za kulevya na kupambana na dawa za kulevya nchini. Kwa ujumla tunafanya kazi moja kuhakikisha tatizo la dawa za kulevya na maambukizi ya virusi vya ukimwi vinatokomea kabisa nchini. Tanzania bila dawa za kulevya, Tanzania bila ukimwi inawezekana. Sisi huwa tunakwenda katika vile vijiwe ambavyo waathirika wa dawa za kulevya wanapatikana, na ndio maana waelimisha rika wetu wamekuwa wamepata mafunzo maalum ya kuwasaidia namna ya kuweza kuwafikia. Kwa hiyo tunaenda katika vile vijiwe vyao pale pale sehemu ambapo wanajidungia au wanavutia, hizo ndio sehemu ambazo huwa tunawapata. Lakini zile sehemu ambazo zina mikusanyiko kama za vituo vya daladala, katika majumba chakavu, katika sehemu za ufukweni baharini, hasa kwa wavuvi kule na sehemu zinginezo. Kwa hiyo sehemu ambazo huwa mara nyingi zinaleta mikusanyiko ambayo tuna uhakika kwamba vijana huwa wanaenda kwa ajili ya kujitafutia riziki, hizo sehemu mara nyingi huwa tunapita. Lakini na zile sehemu ambazo zimetengwa, lakini ziko sehemu za madangulo pia ambazo pia wale wanawake ambao wanafanya kazi ya ngono huwa pia tunapita kama sehemu ya kuhakikisha kwamba tunawafikia jamii. Kwa hiyo kwa ujumla maeneo yao yote ambayo huwa wanapatikana, sisi ndio ambayo huwa tunafika kwa ajili ya kutoa huduma.